Karibu sana, karibu sana mtazamaji katika tafakari ya neno katika chaneli hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza, na kuletea tafakari ya neno la Mungu ambayo haizidi dakika 10 itakayokupa mwangaza mbalimbali katika mahusiano yako na Mungu. Neno la leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 26 mpaka ule wa 31. Maneno ya Bwana yanasema hivi: Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakasema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa kweli ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Haleluya! Nilikuahidi kwenye video iliyotangulia kwamba nitakuonyesha kwa nini Wakristo wengi wamedanganyika, na ni Mungu ameruhusu wadanganyike kwa sababu hawakutafuta muda wa kukaa na kutafakari neno la Mungu. Hawakutafuta muda wa kukaa na kusoma neno la Mungu. Unajua ni nini? Unaweza ukasoma lakini kukosa muda wa kutafakari. Sawa? Binafsi mimi naweza nikatumia saa nzima na tafakari na kariri mistari. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ndio upanga wa Roho Mtakatifu. Utamshindaje shetani bila neno? Nimepitia magumu mengi sana katika maisha yangu, lakini Bwana amenikomboa na magumu yote, kama Biblia inavyozungumza. Mwenye haki atapata shida nyingi sana, lakini Bwana atamkomboa nazo zote. Zaburi ya 34 mstari wa kwanza. Sijui mstari wa ngapi sikumbuki, lakini Zaburi ya 34. Sasa mwenye haki atapata matatizo mengi sana, lakini Bwana atamkomboa nayo yote. Haleluya! Atamkomboa nayo yote. Shida iko wapi sasa? Unaendelea kuzama katika shida na mahitaji mbalimbali. Shida iko wapi? Unaenda kwenye semina, unatoa sijui zaka, sijui ukosi mikesha, unafunga na kufunga, lakini mambo hayanyoki. Sasa Mungu ametumia uongo fulani, anatumia manabii fulani na mitume fulani kukudanganya wewe, unaona uko sawa, kumbe uko sawa. Na leo nilikuahidi jana kwamba nitakuonyesha kwamba ni mpango wa Mungu upotee, kwa sababu hukufuata maandiko yake, hukuyapa muda maandiko yake, kwa sababu Mungu amesema mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo Bwana amelinena. Haleluya! Sasa basi, shida iko wapi? Shida iko hivi. Petro ameambiwa na Yesu, tembea. Kweli akaanza kutembea juu ya maji, akajiona mjanja. Kuna watu wakibarikiwa wanamsahau Mungu, wanasahau kumwangalia Mungu. Naomba unisikilize. Nilikuonyesha jana na nitarudia tena kukuonyesha mstari huo ili uweze kuelewa kwa nini nakwambia unaendelea kupata shida japokuwa unajiona kwamba ni Mkristo mzuri sana. Ni kwamba hivi, Yesu amemwambia tembea juu ya maji. Akatembea kweli. Sawa, akatembea, lakini aliporuhusu hofu iingie ndani yake akaanza kuzama. Sasa hofu na furaha haviwezi vikakaa pamoja. Haleluya. Hofu na furaha haviwezi vikakaa pamoja. Sasa Mungu anasema hivi, usipokuwa na furaha, laana zinakufuata, zinakuandama. Tulisoma jana kwenye video ya ile 51, hii ni 52. Naomba nikusomee neno hili kwa mtazamaji mpya bwana. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Uweze kuona mwenyewe kwamba Mungu anaweza kufanikisha katika mawili, matatu, manne, matano, 20, 100, lakini pale utakaporuhusu hofu ndani ya moyo wako utazama. Sikiliza. Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia 45. Sikiliza. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata, Hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako kama ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele. Kwa kuwa, hapo ndio kwenye pointi yangu, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vingi alivyokupatia. Anasema hivi, kwa sababu hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa shukurani. Yes, amekubariki. Hujafa bado, tayari umebarikiwa na uzima. Hujafa bado. Amekubariki kwa uzima, amekubariki kwa hili na lile na lile. Kama vile Petro ameanza kutembea juu ya maji, lakini aliporuhusu hofu tu kuingia ndani ya moyo wake akaanza kuzama. Kwa hiyo Wakristo wengi wanazama kwa sababu gani? Hawajui kwamba furaha ya Bwana ndani yao ni ya muhimu sana, kwa sababu imeandikwa Warumi 14:17 kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani na haki katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama uko ndani ya ufalme wa Mungu, lazima furaha na amani na haki vitawale, sio hofu. Haleluya! Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba wakati wote ule unapojikuta unakwazika kirahisi rahisi, unakosa amani kirahisi rahisi, tambua kwamba hiyo ni ishara Mungu aliyekuambia, ukuisikia sauti ya Mungu aliyekuambia kwamba hutaishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chake. Anasema ni ishara. Anasema hivi, itakuwa ni nazo hizi laana zitakuwa juu yako kama ishara na ajabu juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukrani. Kwa ni ishara kwamba kweli hujatoa kipaumbele kwenye neno la Mungu. Ni ishara ndio unakosa raha. Kwa sababu gani? Aliyetoa kipaumbele kwa neno la Mungu hawezi akakwazika akaingiliwa na hofu kwa urahisi. Ndio maana Mtume Paulo anasema hivi, na amani ya Bwana ipitayo ufahamu wetu wote. Anasema na amani ya Bwana ipitayo fahamu zetu itailinda mioyo yetu. Haleluya. Mtume Paulo anasema amani ya Bwana ipitayo ufahamu wetu wote italinda moyo wako, uwe na furaha siku zote, kwa maana imeandikwa Isaya 51:11. Isaya 51:11. Kwa maana imeandikwa Isaya 51:11 sema hivi, waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Haleluya! So huzuni na kuugua hazina nafasi, zikija zinakimbia zenyewe kama vile taa inavyofukuza giza. Kuna huo ndio mpango wangu. Sasa shida ni kwamba kwa sababu humtafuti Bwana, hupi kipaumbele neno la Mungu, utajikuta unakwazika kirahisi sana. Nilisoma jana, ningependa nirudie kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya. Zaburi ya 119 mstari wa 165 inasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya. Zaburi ya 119 mstari wa 165 inasema hivi, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Na kwenye Zaburi ya 29 mstari wa 11 utakutana na maneno haya, Bwana huwapa watu wake nguvu, huwabariki watu wake kwa amani. Haleluya. Kwa hiyo unapojikuta huna amani, manake hofu inatawala. Kama nilivyozungumza mwanzoni, furaha na amani haviwezi vikakaa, sorry. Furaha na hofu haviwezi vikakaa pamoja. Haviwezi vikakaa pamoja. Kwa hiyo ukijikuta huna furaha, jiulize, kwa sababu imeandikwa ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni amani na furaha. Warumi 14:17. Sasa wewe unapojikuta huna furaha, unaanza kutoka, unaendelea kulaumu watu, sijui serikali, sijui rais, sijui nani. Unamlaumu rais, wewe umemweka wewe? Amewekwa na Mungu. Biblia inasema kila mamlaka imewekwa na Mungu. Unamlaumu rais, sawa na makosa yake, wewe ndio hakimu wake. Hakimu wake rais ni Mungu. Kila Samia, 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 umemuumba wewe. Umemuumba wewe, umemweka duniani leo. Wangapi wamekufa ambao wamezaliwa tarehe ile ile na ya Samia, lakini yuko hai? Unakini unamsema vibaya, ni rais wako. Wakati Biblia inazungumza kwenye Yeremia, waombea taifa lako, likifanikiwa nao utafanikiwa, lakini wewe unaanza kuwalaumu viongozi wa taifa. Utafika wapi? Soma, iko kwenye Yeremia. Iko kwenye Yeremia, sikumbuki ni wapi, lakini nitakuonyesha kwa video inayokuja umuhimu wa kuombea taifa lako. Nitakuonyesha kwa video inayokuja.
Ni jambo la msingi sana ukumbuke kwamba lazima uisikize sauti ya Mungu. Kama Mungu anazungumza, lazima tuombee taifa, tuombee viongozi wetu. Kwa nini wewe hutaki kuombea? Huna amani kisa petroli imepanda bei, mchele umepanda bei, sukari imepanda bei. Wewe mwana wa Mungu, kuna linalomshinda Mungu? Kuna linalomshinda Mungu? Shida umedanganyika. Naomba nikusomee mstari huo unakuonyesha kwamba umedanganyika. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 8. Wathesalonike wa pili sura ya pili kuanzia mstari ule wa 8. Sikiliza. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uweza wote na ishara na ajabu za uongo. Unasikia hizi? Kwa ishara na ajabu za uongo. Kunywa mafuta, lamba mafuta, sijui kitambaa chekundu, sijui chumvi, sijui maji ubavuni mwa yeye, kutoka maji ubavuni mwa Yesu, yote ishara za uongo. Ngoja nirudie tena hapo. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi. Sasa kama una neno la Mungu ndani ya moyo wako, huwezi ukafunuliwa hili. Utafuata tu manabii, mitume, utafuata. Na napenda narudia tena. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi yake ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Za uongo na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli, yaani neno la Mungu, wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo wa miujiza hiyo ya uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Kwa sababu hukutoa kipaumbele katika neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu. Asema Mungu mwenyewe anakuletea. Anasema kwa mstari wa 11, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu wote. Uko bize unaangalia tamthilia, muda wa kusoma neno la Mungu. Uko bize unasogoa. Uko bize unaangalia taarifa habari za kila nchi. Uko bize mtandaoni, Instagram, TikTok, uko bize. Lakini kutenga saa moja ya kutafakari neno la Mungu huna. Yesu akawaambia wanafunzi wake, jamani, mnalala, kesheni muombe. Yaani mmeshindwa kukesha hata saa moja. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mwili udhaifu, lakini roho iradhi. Anasema hivi, mmeshindwa kukesha hata saa moja jamani, mnalala. Jamani, kuna nguvu ya upotevu. Manabii wengi sana na makanisa yanajaa mamilioni, zaka zinatolewa, pastor sijui askofu sijui nani sijui mtume nani sijui nabii gani ana magari matatu ya kifahari. Wewe unaambiwa tu utapata magari, utapata nyumba, sijui wachawi, panya za wachawi zitakufa. Na kweli unaziona kwenye TV pale zimekufa. Ishara za uongo. Mungu amekutumia ishara za uongo ili upotee, kwa sababu Mungu aliyesema kwamba watu wangu wataishi kwa neno. Mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Mungu. Unaishi hivyo? Unamuonyesha Mungu kweli unalithamini neno lake? Mungu akubariki. Video nyingine inakuja. Kama unaangalia video hiyo mara ya kwanza, jisajili ili usije ukapitwa na video hiyo. Bye bye.